Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine ni wazi kabisa tunaweza kusema kwamba ni dhahiri shahiri kabisa kwamba MWIJAKU ameonyesha kama vile ana mpango wa kuswitch sides, au kwa namna moja au nyingine ni kwamba MWIJAKU amekuwa ni mtu ambaye hayuko loyal au hana ile hali ya utulivu na kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anamsupport mtu mmoja specific au wawili. Ni kwamba MWIJAKU anajitahidi sana kuplay party zote, na we never know, labda kuna uwezekano kwamba MWIJAKU bwana anafanya hivi kwa malengo maalum, kwa sababu huyu jamaa sio kwamba tu huaga na kurupuka tu anafanya vitu from nowhere, japokuwa watu wengi sana huaga wanahisi hivyo, lakini MWIJAKU mwenyewe huaga ana malengo maalum, ndio maana huaga anafanyaga hivi vitu ambavyo anakuwa anavifanya huku mtandaoni. Sasa kitu ambacho amekifanya MWIJAKU bwana ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mara tu baada ya dili lake na Wasafi Bet lilivyoisha, tulimuona ghafla tu akarudi kwa Harmonize na akaanza tena upya kama ilivyokuwa hapo zamani, kwamba MWIJAKU akawa anamkandia Diamond Platnumz, lakini kwa muda mrefu sana hatukumuona akizungumza hata moja zuri kumuhusu Diamond. Lakini siku ya jana ni kwamba MWIJAKU bwana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka posti ya video ambayo inamuonyesha yeye alivyokwendaga kipindi kile Qatar kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la dunia, na alikuwa ameongozana na Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na baadhi ya memba wa karibu wa WCB au familia ya WCB kwa mwaka huo. So ameposti hiyo video akiwa yuko na Diamond Platnumz, alafu pale chini sasa katika caption ndipo akaweka maneno ambayo yanaonekana ni maneno ambayo yako very positive kumhusu Diamond Platnumz. Umeona bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tokea alivyorudi Konde Gang, ni kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa tunamuona MWIJAKU akiwa anazungumza kitu ambacho ni positive au kumsifia Diamond Platnumz kwa baadhi ya matendo ambayo amekuwa akiyafanya huko mtandaoni na pia vile vile katika movement za mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba MWIJAKU amemsupport na kumpongeza Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu ni kwamba hivi karibuni Diamond amemsaini msanii mpya kabisa pale WCB, na msanii huyu bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao kuna vitu vingi sana vimekuwa vikizungumzwa, hususan kwamba watu wanadai kwamba huyu msanii bwana amekuwa sio msanii ambaye labda amesota sana mpaka kuja kutambulishwa pale WCB. Hapana, ni kwamba ni msanii ambaye ghafla tu tumeona ametambulishwa. Ni kwamba tokea inasemekana kwamba alisaini dili mnamo mwaka huu hapa mwaka 2023, mwezi Februari tarehe 2 mwezi wa pili, alisaini mkataba and then tarehe 3, tarehe 16 ndipo akaja kutangazwa rasmi kwamba ni mmoja kati ya memba wa WCB. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa, kwa sababu ukizingatia ni kwamba kwa kawaida pale WCB huaga kuna utaratibu wa msanii kabla hajatangazwa bwana huaga anasota hata miaka mitatu minne then ndo anakuja kutangazwa. Lakini huyu hapa D Voice, msanii wa Singeli hapa Tanzania, yeye bwana ametangazwa ghafla binivu. So ukiachana hayo yote ni kwamba MWIJAKU bwana amekuja kumtakia kila la heri Diamond Platnumz. Ameandika kwamba all the best, afu akamtagi kabisa Diamond Platnumz na timu yako ya WCB Wasafi katika siku adhimu ya leo ya kuleta kipaji kipya katika mziki wa Bongo Flava. Binafsi ninakupongeza sababu unapoongeza msanii na sisi pia ndipo tunapopata riski zaidi kwa njia nyingine. Unafahamu, sisemi sana hapa. Ameandika hivyo MWIJAKU. Akaendelea kusema kwamba Mungu atakusimamia, atasimamia pia kipaji hiki utakachokitambulisha, ili kikawe faraja kwa Watanzania na machawa wapya wajao katika ulimwengu huu wa burudani. Hongera sana BASATA Tanzania kusimamia mchakato mzima na kuhakikisha kwamba kipaji hiki kinakuwa tunu na faraja kwa mziki wetu. Mwisho kabisa, Mungu akutangulie na akubariki kwa nia njema kabisa uliokuwa nayo juu ya msanii wako mpya. Akamalizia hapa kusema kwamba na juu ya msanii wako mpya utake kwenda utakaenda uliyemtambulisha hivi karibuni, ikawe heri tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2023. Akamalizia pale hashtag amen.
So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. So hiki kitu ambacho amekifanya Mwijaku bwana ni kitu very positive, kwa sababu point ambayo ameizungumza hapa ambayo mimi nimeielewa ni kwamba Mwijaku amesema kwamba ni kitu kizuri sana, hususan pale Diamond ambapo anavotambulisha msanii mpya, basi ndipo anapofungua pia mianya ya watu wengine ambao wanatengenezaga pesa kupitia mambo ambayo yanaendelea ya burudani huko mitandaoni. Kwa hiyo it means kwamba kama msanii ameongezeka WCB, basi moja kwa moja kuna machawa watajitokeza kumsapoti, kuna page za watu wanakuja kumsapoti, kuna wasanii, kuna madancers, kuna maproducer, wote wananufaika kutokana na msanii huyo huyo mpya, kwa sababu hapo ndo watu wanaanza kupiga pesa, ma video director, waandishi wa habari na watu wengine kibao. So hivyo ndivyo alivyokuwa anamaanisha Mwijaku. Kwa hiyo usajili wa Diamond kwa msanii mpya pale katika lebo yake ya WCB moja kwa moja inawasaidia watu wengine wengi indirect, wanapata manufaa kupitia kitu hicho. So hiki ndo kitu ambacho Mwijaku amekuja kukiacknowledge, ambapo ni kitu kizuri, japokuwa baadhi ya mashabiki wa Konde Gang bwana wamechukizwa na kitendo cha jamaa kuja Mwijaku kuja kuzungumza hayo aliyozungumza kumhusu Diamond Platnumz, tukizingatia kwamba kumekuwepo na ushindani mkubwa sana kwa sasa hivi kati ya WCB na Konde Gang. So kuna mdogo wake Diamond Platnumz hapa anaitwa Idi Santos. Idi Santos bwana amekuja ameandika kwamba bwana, akili unazo ila unajitiaga ukichaa tu, na ndio maana sisi tunakaaga kimya, sababu ugali wako wa kila siku unapatikana WCB, hakuna namna. Mwijaku akaja hapa akajibu hapa, amesema, akaja akamjibu Idi Santos ambaye ni mdogo wake Diamond, akaandika kwamba umeanza dharau mdogo wangu, afu akacheka. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Wesu amesema kwamba bwana, nzi akiachaga ujinga atakuja kutengeneza asali, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kuna muda kumbe huyu jamaa Mwijaku huaga dishi huaga halichezi na linakamata signal. Kwa mtu anaitwa Little Man TZ amesema kwamba bwana, Mwijaku kaamua kung'ata na kupuliza chawa mwenye degree huyu, ana maana yake. Okay. Kwa mbidada hapa anaitwa Miriam Sultan amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli haki ya Mungu leo ndio roho yangu imetua, nilikuwa nakusikiliza, nilikuwa nakasirikaga kinoma. Unapenda, kumbe unamkubali sana Simba. Ni harakati tu za kusaka tonge. Umeona bwana, huyu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Justin Bahame amesema kwamba bwana, ila hii nchi bwana, du, leo ni Diamond na sio Mwambino tena. Umeona, huyu ameandika hivyo kwa sababu kwa kawaida Mwijaku amekuwa auaga anamuitaga Diamond Mwambino, lakini kwa siku hii amemuita Diamond kwa jina lake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivyo ndo vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza. Sasa moja kwa moja na wewe pia unaweza ukachukua nafasi hii bwana ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi moja kwa moja hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.